Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, leo hii nimewaletea makala inayohusiana na namna ambavyo unaweza ukamsaidia kuku wako kuondoa stress au kupunguza stress au kumsaidia aweze kukabiliana na stress ya aina yoyote ile. Kama tunavyojua kuku huwa wanakabiliana na stress mbalimbali kwenye mazingira wanayoishi kama kelele, safari ikiwa ndefu, wametembea umbali mrefu, wamepigiwa kelele zile za kushtuliwa, hali ya hewa kama kuna baridi sana au kama kuna joto sana. Hizi stress huwa zinawapelekea matatizo au changamoto mbalimbali. Kwa kuku ambao wanataga huwa hawatagi kama watakuwa wanakumbana na hizi stress. Lakini pia kwa kuku ambao unawakuza ili waweze kupata uzito mkubwa, basi ukuaji wao utakuwa sio mzuri, hawataweza kukua vizuri kwa sababu ya hizi changamoto ambazo zinatokana na stress. Lakini pia kwa kuku ambao labda wanalalia, hawapendi hii hali kama hii hali ya stress mbalimbali hawapendi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukakabiliana na hii changamoto kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Sisi KingoFarm huwa tunakabiliana na hii hali kwa vitu vya asili tu. Lakini pia wakati mwingine unakuta kuku wameumwa sana, pia wakiumwa sana huwa wanakumbana na stress. Kwa hiyo namna ya kukabiliana nayo ni hiyo hiyo. Wameumwa sana baadaye wakapona, unaweza ukatumia mimea hii ambayo nitakutajia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia waweze kukaa katika hali ya kawaida au waweze kukabiliana na hizo stress ambazo zinaweza kuwapelekea changamoto mbalimbali kama ambavyo nimezitaja hapo nyuma. Vitu ambavyo huwa tunatumia ni mimea tu, huwa tunatumia mimea mbalimbali ambayo huwa ina vitamini nyingi sana. Wakati mwingine mimea ambayo ina vitamini, amino acid pamoja na madini mengi, ila hasa hasa tunaangalia ule mmea ambao una vitamini nyingi na madini mengi, ndio huwa mimea hiyo huwa tunaitumia. Ni mimea ambayo inapatikana kwenye mazingira tu ya kawaida. Hapa unaweza kutumia majani ya maboga. Majani ya maboga ninapozungumzia ni ile mboga ya maboga ambayo huwa tunaitumia ile mboga. Ile mboga utaichuma, ukishaichuma unaichambua, kuna huwa inakuwa ina miba miba, usiwawekee na ile miba. Ile miba ile hakikisha unaitoa yote, unaimenya ile mboga, unatoa ile miba, unaosha mboga vizuri. Wakati mwingine kunakuwa kuna wadudu mle kwenye mboga ambao wanaweza kuwaletea shida kuku wako. Hakikisha umeichambua vizuri, umeiosha, umeikatakata. Unaweza ukawawekea kwenye madude ya vyakula au vyombo vya chakula, wakala. Kama hawali vizuri, labda kuna wakati ndo wana hiyo hali mbaya kabisa ya stress, unakuta hata kula kwao sio, yani hawali vizuri, basi blend ile mboga yote, weka kwenye maji yao ya kunywa, au watengenezee juisi ya hiyo mboga ya maboga, waache wanywe kwa muda mrefu, ikiwezekana hata siku nzima waache wanywe yale maji. Wakinywa yale maji wataenda kukaa sawa. Kama kuna stress na wakabili, zile vitamini nyingi zilizomo mle zitaenda kuwasaidia na wataendelea vizuri na hali yao ya kawaida. Kama ni kutaga, watataga vizuri tu, maana kuna wakati wakikumbana na hizi stress huwa hawatagi. Kwa hiyo hii hapa itawapelekea moja kwa moja watataga na wataendelea tu kusurvive vizuri kwenye mazingira yao ya kila siku. Pia mmea mwingine ambao huwa tunautumia ni pilipili. Pilipili huwa tunazitumia hasa hasa pale ambapo panakuwa pana baridi sana. Ile misimu ya baridi kali, yani kunakuwa kuna baridi. Vifaranga au kuku unawakuta wamekaa tu sehemu moja, hawachangamki, hawana raha kwa sababu ya ile baridi, hawatagi. Yani wana stress kama hizo. Basi kitu ambacho hapa utakifanya, hakikisha unawawekea pilipili kwenye maji yao ya kunywa. Wablendie pilipili wawekee kwenye maji yao ya kunywa. Lakini pia wakati wa baridi kali, kitu kingine ambacho huwa tunakitumia ni limau. Limau unachukua ule mchuzi wake au ile juisi ya limau, unaweka kwenye maji yao ya kunywa. Pia huwa inawastimulate miili yao, wanagain joto ambalo linaweza kuwasaidia, au joto la kawaida ambalo litawafanya waweze kuexperience yale maisha vizuri kabisa. Mmea mwingine ambao unaweza kuutumia wakati wa stress ya baridi ni tangawizi. Tangawizi inasaidia sana. Unawawekea tangawizi kwenye maji yao, utakuwa umewakinga na mafua. Hata hizo pilipili ukiwawekea unakuwa umewakinga na mafua, umewakinga na Newcastle. Lakini hapa kwa tangawizi unakuwa umemkinga kuku wako na mafua, lakini pia unakuwa umemfanya aweze kugain joto kutoka kwenye mwili wake mwenyewe, mwili wake mwenyewe uweze kutengeneza joto ambalo litamsaidia kwenye mazingira yake ya kawaida. Kwa kama unakumbana na changamoto kuku wako hawatagi vizuri kwa sababu ya hali ya hewa, labda ni baridi kali, Hakikisha unawapa chakula ambacho kimetengenezwa vizuri, yaani kina madini mbalimbali, kina vitamini, kina protini, kina mafuta, halafu pia viwe katika mchanganyo sahihi. Kwa mfano sisi KingoFarm tuna formula yetu ambayo tunaitumia. Ukiwapa hiki chakula bora, kwa mfano wale ambao wana vitabu vyetu, ambao vitabu tunaviuza ni shilingi 10,000 tu unapata hiki kitabu. Kuna ile formula ambayo ukiitumia vizuri ile formula, jamani, zile formula ambazo ziko mle, halafu kuku wako huwa wanakumbana na changamoto ya hawatagi vizuri kutokana na hali ya baridi. Itumie vizuri ile formula, halafu wape na hiyo tangawizi au pilipili au limau, utaona kuku wako wakitaga kama kawaida, yani kama hakuna baridi ambayo inatokea. Utagaji ule wa baridi na ule ambao wa msimu ambao si wa baridi, utaona ni uko ule ule, haujatofautiana hata kidogo. Kwa hiyo kama unakumbana na changamoto ya kuku hawatagi vizuri, kwa wale watu walioko maeneo ya Njombe, Kilimanjaro na maeneo mengine ambayo yana baridi, ukiona kuku wako hawatagi vizuri, angalia kwanza chakula unachowapa. Kitu cha pili, wawekee hivi vitu ambavyo vya asili kama nilivyovitaja kwa ajili ya kuwaongezea joto kwenye miili yao ili waweze kutaga. Lakini pia kwa stress ya aina yoyote ile ambayo kuku anaweza kukumbana nayo, unaweza ukatumia kitunguu saumu. Unachukua punje zako za kitunguu saumu, punje hata 3, unasagia kwenye kila lita 5 ya maji, unawawekea kuku wako, inawasaidia sana kuweza kukabiliana na stress, lakini pia unawakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya bakteria, mafua, unakuwa umewakinga na vitu kama hivyo, ambavyo itakusaidia sana kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani au madawa yoyote yale ya mafua, lakini pia unakuwa umewaimarishia kinga za mwili. Kuna majani mengi, lakini pia unaweza kutumia majani ya mpapai. Majani ya mpapai nayo yanafanya vizuri sana kwa kuku ambaye anakumbana na stress. Kuna mlonge, kuna vitu vingi sana, hata majani ya lusina nayo unaweza ukayatumia kumsaidia kuku wako aweze kukabiliana na hiyo hali ya stress. Niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa kwenye hili kundi la mafunzo. Kama una swali, unahitaji ushauri, una changamoto, hakikisha unailipa hiyo shilingi 5,000 uunganishwe kwenye kundi ndipo uweze kupata hizi huduma. Lakini kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji wa kuku. Kitakuelekeza namna ya kumhudumia kifaranga tangu anakuwa mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa, formula za uchanganyaji wa chakula na vitu mbalimbali utavikuta kwenye hiki kitabu. Vinaweza kukutatulia changamoto ambazo unakumbana nazo. Kitabu hiki gharama yake ni 10,000, ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email unatumiwa kwenye email yako. Lakini kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kina kinga za asili, kina vitamini za asili ambazo zinaweza kukusaidia sana kwenye ufugaji wako wa kuku, ukapunguza kabisa gharama za kununua madawa ya dukani au ukaacha usinunue kabisa madawa ya dukani na ukawa unatengeneza dawa zako wewe mwenyewe na matokeo ni chanya tena kwa muda mfupi sana. Kwa wewe mdau wa tiba za asili, kinga za asili, kitabu kitakufaa sana. Asanteni. Lakini pia kwa wale watu walioko Tanga, tuna kuku wa kufuga, tuna vifaranga, tuna kuku wakubwa wenye umri wa kuanzia mwezi mmoja, na kwa wale watu waliopo Dar es Salaam kuna kuku wa kufugwa. Kama una uhitaji wa huduma zote, unahitaji kuku, unahitaji huduma za mafunzo, vitabu, basi utachukua namba kwenye video na utatutafuta.